Miaka mitatu baada ya aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji Tanzania NIT Akwilina Akwilini kuuawa kwa risasi, duru za sheria zinasema familia inaweza kudai fidia serikalini. Akwilina aliuawa tarehe 16 Februari 2018 akiwa ndani ya daladala eneo la Mkwajuni, Kinondoni, Dar es Salaam, baada ya polisi kukabiliana na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wanakwenda ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni kudai barua za mawakala. Inadaiwa viongozi na wafuasi wa Chadema walitoka katika uwanja wa Ali Maua Mwananyamala kwenda kudai barua za mawakala, ndipo polisi walipowazuia. Hivyo katika harakati za kuzuia, risasi ikampata Akwilina. Tukio hilo liliibua taharuki huku ikisababisha viongozi 9 na wafuasi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe kukamatwa na kufunguliwa mashitaka na hatimaye kuhukumiwa kifungo au kulipa faini ya jumla ya shilingi milioni 350. Wengine katika kesi hiyo walikuwa ni John Heche, Halima Mdee, Mchungaji Peter Msigwa, Dr. Vincent Mashinji, John Mnyika, Esther Bulaya, Esther Matiko na Salum Mwalimu. Hata hivyo, Mdee na Bulaya pamoja na Matiko wamekwisha kufukuzwa Chadema, huku Dr. Mashinji akihamia Chama cha Mapinduzi CCM na sasa ni mkuu wa wilaya Serengeti mkoani Mara. Akizungumza na MwanaHALISI Online, wakili ambaye hakutaka jina lake litajwe alisema familia ya Akwilina ina haki ya kufungua kesi ya kutaka kujua sababu za kifo cha mpendwa wao na kisha kesi ya madai. Wakili huyo alisema nguvu ya familia ya kufungua kesi inaongezeka baada ya hukumu iliyotolewa tarehe 25 Juni 2021 na Mahakama Kuu ya Rufaa ya viongozi wa Chadema ambao walibainika hawakuwa na makosa na hukumu ya awali ya mahakama ya Kisutu kutenguliwa. Wakili huyo alisema tukio la kuuawa kwa mwanafunzi huyo halikuwa la kawaida, hivyo ni imani yake kwamba familia ikitaka kupata haki itaipata. Alisema kilichotokea kwenye rufaa ya kina Mbowe na wenzake kushinda kimeonyesha namna mhimili wa mahakama unavyopasa kufanya kazi kwa weledi, hivyo ni imani yake familia ya Akwilina itatumia hukumu hiyo kutafakari ni nini cha kufanya. Wakili huyo maarufu alisema iwapo familia hiyo itataka kumtumia kuiwakilisha, atakuwa tayari kwa kuwa kesi hiyo iko wazi. Tukio la kuuawa kwa Akwilina lilitokea Ijumaa jioni, siku moja kabla ya uchaguzi mdogo wa bunge katika jimbo la Kinondoni kufanyika tarehe 17 Februari 2018. Mashuhuda walisema maofisa wa polisi walitumia vitoa machozi na risasi katika harakati za kuwatawanya mamia ya wafuasi wa Chadema walioandamana hadi ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Jeshi la polisi lilihusishwa na kifo hicho, ambapo aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa, alikiri mtu mmoja kupigwa risasi na polisi wakati wakiwatawanya wafuasi wa Chadema ambao walisema walizua fujo na kufunga barabara za mabasi ya mwendo kasi. Hata hivyo, baada ya muda, Kamanda Mambosasa alitangaza kukamatwa kwa maofisa wa polisi 8 wakidaiwa kuhusika na mauaji ya mwanafunzi huyo. Lakini bila kutarajiwa, katika hatua iliyozusha maswali kwa jamii, Kamanda Mambosasa akatoa taarifa kuwa maofisa hao ambao walikuwa wakishikiliwa wameachiwa huru. Sababu za kuachwa kwao ni kuelezwa kuwapo kwa ushahidi hafifu dhidi yao wa kuweza kuwatia hatiani. Makundi ya kiraia nchini yalipopata taarifa hiyo ya kiutatanishi, yaliomba kuundwe kwa tume ya kuchunguza mauaji hayo, huku kifo cha Akwilina kikiamsha gumzo, baadhi ya watu wakighadhibishwa na jinsi polisi inavyotumia nguvu kukabiliana na maandamano nchini. Baada ya mauaji yale, aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli aliagiza vyombo vya dola kuchunguza na kuwachukulia hatua waliosababisha kifo cha Akwilina. Hata hivyo, mpaka leo hakuna mtu au watu waliokamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, huku familia ya marehemu ikimwachia Mungu.